Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ni mlango unaoelezea namna ya kujiweka huru kiroho, ukaweza kuishi ama kuamka kiroho, kwa sababu kuna wengine wamelala kiroho na wao hawajijui. Lakini pia kuangalia yale ambayo yanatukwamisha sisi tusiweze kuishi kiroho. Imekuwa ni asbab, ni kama kizuizi cha kutuzuia sisi tushindwe kuishi kiroho. La mwanzo kabisa, kuamka kiroho ni rahisi au ni ngumu kwa namna nyingine, sababu inatakiwa uache mtazamo wako wa kale, lakini pia aiza ubishi ama usibishi, lakini kuamka kiroho inatakiwa uache mafundisho ya nyuma. Kifupi tu uache mafundisho ya nyuma au uishi tofauti na mazoea. Unajua, moja kabisa, vitu vingi tunavyokutana navyo kila siku ni katika mipango ya watu. Yaani unajua pana mipango ya watu, tunaishi katika mipango ya watu, si katika mipango yetu au vile sisi hisia zetu zinataka na roho zetu ziko. Sasa sababu ukija kuangalia kuna isharati nyingi kabisa ambazo zinatuonyesha tupo katika mifumo ya watu. Kwa mfano, mfumo wa kusoma la kwanza mpaka la saba ni katika mifumo ya watu, yaani imetengenezwa. Unajua ukikaa kiroho unaona kwamba haimati, yani haina maana kwamba ukitoka la saba uende sekondari, baada ya sekondari uende chuo, chuo kikuu, zeni unakuwa ndani ya mfumo ambapo hii mifumo huwa inaua vipaji vingi sana. Yaani umeona mfumo wa la kwanza, la pili, standard 6 and standard 7, form 1, form 2 mpaka form 6. Unajua huu wakati ndio huwa vinakufa vipaji vingi sana. Na wallah vipaji vingi vimeuliwa na mifumo. Nguvu nyingi za kiroho zimeuliwa na mifumo tunayoishi. Mifumo. Mfano sasa, unakuta hata mtoto akiwa ana kipaji cha kiroho au yataka kuonesha ana nafasi fulani ambayo inaonekana, inaweza ikauliwa na mfumo, akaambiwa ah, kweli bwana wewe una kipaji lakini saa hizi soma. Soma. Anasema kuna watoto wana kipaji cha kuimba mziki mzuri, anaweza akaimba na sauti mashallah na kwenda na voko, lakini akaambiwa bado mdogo, soma, kipaji kikapotea. Kipaji kikapotea kabisa, kipaji kikapotea. Sasa unakuta huu wakati ambao watu wanaishi katika mifumo, na mifumo imewekwa na watu, si Mungu. Vipaji vinapotea, kipaji kinaisha, vipaji vinazikwa, na inafikia mahali anaangukia pale ambapo kipaji chake hakisapoti. Anasoma, inabidi akawe engineer, lakini unakuta yeye asili ya kipaji chake au asili ya nguvu yake na energy yake, yeye ni mwanamuziki. Sasa pia kukaa mahali asipopataka, sababu ya kukaa au kuishi katika system za watu. Kwa hiyo kuamka kiroho ni kujitoa kwenye fikra za watu au kwenye mitazamo ya watu na kuishi maisha ambayo unayataka na yanasapoti wewe kuishi. Lakini pia kitu cha pili pia ambacho kinaua energy zetu, tunajikuta tumefika hapa tulikofika, ni kwa asilimia 99 habari ambazo tunazopewa au tunazoziona kwenye television, tunazoambiwa saa nyingine hata na viongozi wa dini ni udanganyifu. Saa nyingine hata na viongozi ni udanganyifu na ni mind control. Yaani ni mtu kujaribu kukucontrol. Hasa leo mtu so watu wenye akili na ambao wanataka na hata wao ambao sisi tunaishi katika control yao, wanatucontrol pia hao wameamka kiroho. Hivyo unafikiria sisi kufuata taratibu zao si wao hawafanikiwi au hakuna faida wanaoipata? Wanaipata, kwa sababu yoyote ukimfanya mjinga wewe unafanikiwa. Sasa vitu tunavyotumia au habari hizi ambazo tunazopewa ni habari ambazo zimechujwa. Wakiona hizi zitatuamsha akili hawatupatii. Wakiona hizi zitatufanya tuendelee kuwa wajinga na wapumbavu Wanatupatia. Na ndio maana hakuna kitu ambacho kinatakiwa kuwa cha uhuru zaidi kuanzia kwenye nchi kama kuwa na uhuru wa mtu kupewa taarifa, kupewa habari. Ndio maana kama kitu ambacho tukitaka tufanikiwe katika nchi Afrika na kwingineko ni kutoa uhuru wa vyombo vya habari. Yaani never kwamba kila habari ambayo itapatikana ichujwe, ikionekana hii itawaamsha watu, hii msiwape, hii itawafanya waendelee kuwa mandondocha, muwape. Kwa hiyo kama utafanikiwa kwenye hii dunia ni kufanikiwa kupata habari ambazo hazijachujwa, hazijapikwa, bado hazijatiwa chumvi kwa kiasi anachotaka mtu, basi tutakuwa tumefanikiwa. Sasa unajua vitu tunavyotumia ni kikwazo kikubwa kwamba tusiamke kiroho. Yaani in short kwamba angalia kile ambacho unaingiza katika mwili wako. Ni mbegu za machafuko, kwa sababu ukiingiza tabia mbovu mwili naye utawaza vitu vibovu, akili itawaza vitu vibovu. Kwa mfano kusikiliza nyimbo ambazo zimepandikiza chuki, nyimbo ambazo zinasifia tu mtu, yani why, yani nyimbo mwanzo mwisho inamsifia mtu, yani yule tu, so kusifiana sifiana. Lakini na ukitaka kuangalia hata ile kusifiana sifiana ni sisi Afrika ndio tuna tabia ya kulambana lambana. MY nenda nje, lini ona watu wanamsifia sifia mtu bila sababu ya msingi? Yani wakikusifia wamekusifia kweli, na wakikuponda wanakuwa lili. Yani mimi nimejaribu kukutana na watu wa mataifa tofauti, ukikosea anakurekebisha hapo hapo hata kama utachukia. Yani akufichifichi yani, na ukipatia anakupongeza, na ukipatia kidogo anakuambia kwamba ungeongeza juhudi ungefanya vizuri zaidi. Hii inaonyesha kwamba tukiishi katika hiyo tabia ya kupeana taarifa za ukweli, tofauti na sisi tunavyoishi, yani tumedanganywa mpaka kiasi kwamba watu wanaweza kuona wewe unapotea na wakakupongeza, wakasema umefanya vizuri sana, safi sana, kumbe wanakupoteza. Kwa sababu yani ndivyo hivyo ambavyo tumelelewa, nchi zimetukuza hivyo, media zimetukuza. Cha ukweli tutasema cha uongo na cha urongo tutasema cha ukweli. Sasa hatuwezi tukaishi kiroho, ndio maana tunaishi na maradhi ya ajabu kabisa. Na niseme kwa mfano mtu anasikiliza hip hop, mfano mtu amezoea kusikiliza hip hop mara kwa mara, ukiakisi tabia yake kiroho utamuona pia na tabia za hip hop. Na hip hop kama inaimba mapenzi na tabia za mapenzi ya hip hop, kitomboi, kinini, yani hivyo, yani sitaki kueleza huko. Lakini pia kitu jambo jingine, energy. Energy, kitu kizuri kuhusu energy ni rahisi sana kukopi mazingira. Kwa mfano, maneno yanaumba. Usikae na wenye chuki, utakopi tabia zao za chuki, japo wewe hutojua kwa wakati huo. Pia usikae na masikini, yaani lazima utakopi. Unajua iko hivi, ubaya wa energy, yaani ukikaa na watu ambao wanahubiri chuki, wewe utasema unawaenjoy, utasema ah, nawasoma tu hawa, tabia yao mbaya, hawa wanahubiri chuki. Yaani mimi nasema ile tabia wewe unaichota na uweze kujua kama unaichota. Kana watu wenye matusi, wewe utachota matusi hata kama huyatukani, matusi yashaingia kwenye moyo wako. Kwanza moyo wako utaathirika, utaona matusi ni kitu cha kawaida. Kesho ukitukanwa au je kuona mtu sema mimi ukinitukana mimi kangu kawaida, nishakana mama yangu na matusi hatari, au nishe kupanga kwenye nyumba fulani wanatukana matusi au wanapigana kila siku, mimi sijali. Au mtu anakaa sehemu zenye makelele anakuambiaje, mimi makelele nishazoea, nishe kupanga sehemu watu walikuwa wanafungulia mamiziki. Maanake kaathirika tayari huyo. Kwa hiyo usijipe moyo, maanake hata hii bad energy and bad connection, kukaa na watu wenye sumu sumu, wewe utaona kama unaishi nao tu, lakini kwa namna moja wanakuambukiza ile sumu, na si pasi na kujijua utakuja kuwafanyia watu vile ambavyo wao wanafanya. Lakini pia tunasema kwamba kuhusu pia kutumia namba, anza kufanya mambo yako ukizingatia hizi angels numbers, namba za kimalaika, utaona mabadiliko.
Na siku zote namba zina maana. Mfano kama namba unaweza kuzitumia 3, 8, 9, 6, kwa sababu zimebeba mamlaka makubwa kiroho, lakini pia kuweza kumpandisha mtu kiroho na kuweza kumweka katika nafasi nzuri kabisa.